My friend again today. This is your friend Kile. And here we always cook. Leo nataka nikupe namna tofauti ya kuweza kupika ugali. Najua katika maisha yetu ya Kiafrika tunakula ugali. Hapa kwetu Tanzania tunakula ugali, lakini siku zote umekuwa unachemsha maji ama unatengeneza uji wasonga ugali. Leo nataka nikuonyeshe namna ambayo unaweza kutengeneza ugali kwa kutumia mboga za majani. Unachokifanya, ile mboga ya majani waiponda ponda, wapata ule mchuzi, ama weka katika blender kama unayo, kisha wachemshe yale maji ndio wasongea ugali. Na hivyo leo tunaenda kutonga ugali kwa mchicha. Alright. Sasa basi, lakini tutakulaje ugali? Tutakula ugali pamoja na nyama ya kuchoma, maana yake mimi nachoma nyama. Nyama ya kuchoma pale, alafu tutengeneze saladi moja ya Kiswahili ile kachumbali ya kawaida, lakini cha muhimu ni huu ugali ambao tunaenda kuutengeneza hii siku ya leo. Alright? All the time. Now, hapa kwanza tunaenda kutengeneza kachumbali yetu ya kawaida. Hizi ni nyanya za kawaida, nishaziosha. Ziko vizuri. Sawa. Kachumbali ya Kitanzania bwana, ni ile ya simple kabisa. Nitatumia blender hii hapa. Sawa? Na huu ndo mchicha wetu, kwa labda nifanye hivi. Nakata na achana na hii bachi. Lakini bachi hii yote na chop chop, kisha naweka katika blender. Okay. Good. Ugali wetu utakuwa mzuri kabisa. Fungu moja la mchicha unapata hata kwa Mangi Shop. Alright. Kisha nitaenda kuongeza maji. Maji haya yatatosha. Yep. So now naenda kufanya ku blend tupate juice. Alright. Tunaenda kupika ugali. Kuchemsha. Chemsha. Alafu baadaye ikifika katikati, unachokifanya unapunguza maji nusu, lakini ikiwa imeshapata maji moto, sawa, ndipo unapunguza na kuweza kuna nini, utapunguza maji kidogo, utaweka pembeni, alafu baadaye utaanza kusonga ugali. Utayatumia yale maji ya awali kuongeza, kuweza kubalance, kuhakikisha ugali wako unaiva. Alright. Na leo tutaenda kusonga ugali huu kwa kutumia unga wa dona. Yale maji mchicha ndio yamechemka. Nilipunguza kiasi kama nilivyokuambia kwamba kwa ajili ya kutumia baadaye. Na nikiwa nasonga ugali katika jiko la gesi huwa natumia hii kitu, sijui kama waiona uzuri hapo. Na bana, na mimi huwa sitengenezi uji, kwa hiyo natengeneza kabisa unga na maji yanachemka ndo naanza kusonga ugali. Hivyo ndivyo nilivyofundishwa. Kwa naweka unga hapa. Kiasi inategemea na wewe unapika cha watu wangapi. Unga kiasi gani utaweka, itategemea zaidi na unapika cha watu wangapi, sawa sawa. Mimi napika ugali wa kutosha watu kama watu watatu Dar es Salaam. Kimkoani watu wawili. Si ndio mnavyosema watu wa Dar es Salaam, sie twala kidogo kidogo. Niongeze unga kidogo hapa. Malizie unga wangu uliokuwa nao. Kawaida huwa tunaweka na chumvi kidogo, nilisahau kuweka hii awali. Ingetaka niweke wakati maji yanachemka, lakini vile vile haizuru. Ukiwa jikoni, this is how you fix things na mambo haiharibiki. Kidogo. Kisha wayaacha yaende chini kidogo, alafu na uache ugali kama vile unachemka na yale maji kidogo. Hii inasaidia kurahisisha process ya kufanya ugali wako uwe umeiva kiuhakika. Sehemu nyingi sana, nyingi sana Dar es Salaam waenda ugali unakula uliokuwa mbichi sehemu nyingi sana. Yaani sehemu nyingi sana za Dar es Salaam unakula ugali mbichi, ni kwa sababu wanasema wana uji, hawaupi time ule ugali kuweza kuiva. Lakini nafikiri leo waweza kumpata tips kadhaa hapo kutoka kwa rafiki yako Chef Kile. Alright. Chakula na nyama choma. Unajua nilikwambia nachoma nyama na mimi ni mkali wa kitu kinachoitwa beef ribs. Namna hii. Mbali kidogo utamwekea pale mteja wako, kama ndugu yako, familia yako, ndugu zako. Safi kabisa. Mpaka wakati mwingine tena, tafadhali usiache kusubscribe katika channel hii ya Chef Kile. Tunayo mapishi mengi, tips nyingi, utajifunza vingi. Hilo ni swala ambalo nakuhakikishia. Bye bye.